Oh, asante Baba wa mbinguni, taja mbele zako. Baba, tupe kibali machoni pako tunapokwenda kutafakari neno lako. Baba, wape kibali hata wale wanaofuatilia katika vipindi hivi, ukawape nguvu Mungu. Mimi ni yule yule mhubiri Mngoni, ndugu zangu, Mungu awabariki sana kwa wale mnaendelea kufuatilia vipindi hivi. Msiache kuwasikizisha na wengine ili waendelee kubarikiwa. Tunaomba na kushukuru. Amen. Amina, watu wa Mungu. Tunaendelea na ujumbe wetu ule ule wa jana ambao uliokuwa unasema hudumu neema katika maneno yako. Tulisema hudumu neema katika maneno yako ina maana gani? Ilikuwa na maana kwamba anasema neno ovu lisitoke kinywani mwako, bali lile neno ambalo litamfaa mwingine. Tukasema kwamba Mungu akaendelea kutuambia kwamba unapodumu neema katika maneno yako, ina maana wewe moyo wako ule, yale unayojaza katika moyo wako, hayo ndiyo yanayokutoka wewe. Kama moyo wako una uchungu na hasira, una huzuni, hata jaribu lolote yatakayotoka ni hayo. Sasa Mungu anatueleza leo njia gani ya kuondokana na maneno maovu. Sasa Mungu anaendelea kutuambia, anasema njia fanisi kabisa kuliko zote za kufanya maneno yako kuwa ya neema nyakati zote ni kwa kuujaza moyo wako na ufahamu wako neno la Mungu. Kwa maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo njia fanisi ambayo ya wewe ya kuepukana na maneno maovu katika kinywa chako ni kuujaza moyo wako nini? Neno la Mungu. Mungu anaendelea kutuambia weka umakini mkubwa katika neno na pindi hitaji linapochomoza, wakati wa mgogoro na majaribu na maneno ya hekima tu, majawabu, baraka na upendo vitasikika kutoka kwako. Angalia, Mungu anasema tukishaweka umakini mkubwa katika maneno na moyo wetu na mioyo yetu tuyajaze tu yale maneno ambayo ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tukishaweka umakini katika haya maneno ambayo ya kumpendeza Mungu, kwa hiyo hata kama tutapopita katika shida ambayo tukaweza tukapata na hitaji fulani, kwa hiyo bado wewe maneno yatakayosikika ni maneno yenye upendo, yenye baraka. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo fahamu zako zielewe kuwa njia pekee ya kuweka umakini katika maneno yako ni kujaza moyo wako neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama utapopita katika jaribu, hata utapopita katika hitaji fulani, bado yatakuwa maneno yako ni ya baraka, bado yatakuwa maneno yako ni ya upendo, kwa kuwa ndiye ameujaza moyo wako. Sasa Mungu anaendelea kutuambia, Biblia inasemaje? Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Angalia, Mungu anasema hazina ya mtu. Hazina ya mtu ni kile ambacho alichokijaza katika moyo wake, na hicho ndicho kitakacho mtoka. Hasa kama moyo wako umejaza matusi, umejaza hasira, umejaza huzuni, hiyo ndiyo itakayo kutoka wakati wote. Na haya maneno tutaangalia Luka sura ya 6 na mstari wa 45. Endapo hakuna upumbavu ndani yako, basi jua kwamba hauwezi kamwe kutoka katika kinywa chako. Angalia, Mungu anaendelea kusema kwamba kama hakuna upumbavu ndani yako, kamwe hauwezi ukatoka. Kwa sababu gani huwezi kutoka? Kwa sababu haupo. Endapo hakuna chuki, Mungu anaendelea kutuambia sasa, kama hakuna chuki, hakuna uchungu, hasira au majivuno ndani yako haviwezi kutoka katika kinywa chako. Mungu anatuambia katika Biblia, ndani yako kama hakuna uchungu, hakuna hasira, hakuna huzuni, haviwezi vikatoka ndani yako. Haviwezi, hata kama ukawa na hitaji fulani, hata kama ukakwazikaje, Kwa sababu ndani yako hakuna upumbavu. Kama kuna upumbavu ndani yako, utatoa sauti ambazo zisizofaa. Ni matusi, kejeli, majivuno, kiburi. Sasa Mungu anakataa. Kwa hiyo kama mtu ndani yako hakuna upumbavu, hawezi kutoka upumbavu, yani kama vile majivuno, chuki, hasira, huzuni, uchungu, haiwezi kutoka. Tuendelee. Kuwa mtu mwenye rehema katika maneno yako, yaani katika kuzungumza. Kuwa mtu mwenye rehema katika maneno yako, yaani katika kuzungumza kwako. Katika kuzungumza kwako uwe mtu mwenye rehema. Mungu anatuambia watu wanapaswa kufurahia, Wanapaswa kufurahia kuwa jirani nawe na kukusikiliza kutokana na maneno yako kuwa ni yale yaliyojawa na hekima na neema. Haleluya, watu wa Mungu. Huu ndio ujumbe ambao Mungu alitaka tusikie siku ya leo, ambaye Mungu anasema kwamba udumu neema katika maneno yako. Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia haya ambayo Mungu anatuelekeza. Mimi ni kama chombo tu, usinitazame mimi wala usione vile nilivyo, bali wewe sikia maneno ya Mungu. Mimi ni chombo tu ambayo Mungu ananitumia. Kwa hiyo Mungu atawabariki sana kama mtaendelea kufuatilia jumbe hizi. Mungu anaendelea kutuhasa sisi kwamba tusitunze upumbavu katika vinywa vyetu. Kwa hivyo vitu unavyotunza katika moyo wako ndiye utakavyoenda kuvipanda hata kwa familia yako, hata kwa ndugu. Hakuna mtu atakayekubali kukusikiliza wewe kama utakuwa ni mtu wa upumbavu, ambaye ni mtu wa kejeli na kusema wengine masengenyo, maneno yasiyofaa, mchonganishi, mgomvi. Hakuna mtu ambaye atakayeweza kushirikiana na wewe. Kama atashirikiana na wewe ni yule ambaye sio na hekima. Wewe utapata yule mpumbavu mwenzako ambaye alijaza upumbavu katika moyo wako. Lakini walio na hekima watatamani kusikia maneno yenye hekima kutoka kwako. Hayo ndiyo yatakuwa na furaha, hayo ndiyo yatakuonesha wewe kwa ni mtu aina gani, mtu mwenye kujiheshimu, ni mtu ambaye unayempenda Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu anaendelea kutuhimiza na kutuweka katika upendo wake. Anatufundisha hata namna kusema, anatufundisha hata namna kuishi. Mungu ni mwema sana. Ndugu zangu ambao wale hawajakabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo, ambao nazungumza wale ambao wanasikia vipindi hivi lakini hawajabatizwa, ni vizuri zaidi ili Mungu aweze kukusaidia, lazima kwanza umpokee Kristo awe sehemu ya maisha yako na ndiye mwokozi wako. Haya ninayozungumza yatakuwa na maana sana na yatabadilisha maisha yako sana. Lakini kama usipompokea Kristo, na hata kama ukasikia hizi jumbe hizi, bado zitakuwa ni kama taarifa za habari, ni kama jumbe zingine. Lakini kwa wale waliompokea Kristo wanatamani kutengeneza njia zao, basi hizi ndio jumbe ambazo zitawabariki. Utaendelea kusikia komenti zenu, like zenu, na Mungu atawabariki sana. Msiache kusubscribe YouTube @Mhubiri Mngoni na TikTok @Mhubiri Mngoni hiyo. Mungu atawabariki. Tuombe. Takatifu Mungu wa majeshi, asante Baba, umetupa neema ya kuzungumza na watu wako na hata kipindi hiki. Baba, mpe nguvu hata kameramani wangu na wale wasikilizaji Baba, wape nguvu katika jina la Yesu. Wape hata vipato vya kuweka kwenye simu zao ili waendelee kufuatilia jumbe hizi na wengine wakapate uponyaji. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hata nami unilinde, nipe nguvu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.